Wengi wanaamini kwamba kuajiriwa ndiyo kufanikiwa, na wengi wanasoma, hususan vijana na watoto wetu wanasoma, akili zao tayari wamekishazichuni kwamba mimi nasoma niajiriwe. Bahati mbaya, wengi katika vijana ama wengi katika watu wa kawaida wanakuwa hawana skills za mambo mengineyo ya ziada, kitu ambacho ukikikosa inakuwa ni ngumu sana. Mimi nawafahamu watu wakubwa wenye masters, wenye degree zao, lakini waliachana na kazi zao za ajira, wakaanza kazi za ujasiriamali tu na mambo mengineyo ya kujituma wenyewe, na wakatoka kimaisha, kwa sababu waliangalia wakati na mahitaji yake yanayohitajika. Sio muda tu ya kwamba wewe unakariri filosofa wale waliotangulia tokea karne na karne, alafu mawazo yao ndio unayofanyia kazi. Ni wakati sio mbaya, wala simaanishi kwamba napinga watu kusoma. Naomba mnielewe kwamba jaribu kusoma alama za nyakati ili uendane na muda halisi ulivyo na mahitaji yanayohitajika. Angalia mfano China. Wachina wengi sana wanawafundisha watoto wao toka wadogo skills mbalimbali. Utakuta watoto wa umri wa miaka 7 anakuundia vitu tofauti tofauti. Tofauti na sisi wa Afrika, wengi tunafika mpaka kugraduate, labda mtu ameshamaliza college au ameshakwenda university na still anakaa kitako, hajui hata aanze wapi. Kuwa na malengo, alafu vile vile timiza yale malengo yako kwa kufuata mfano mdogo tu ambao nimekupatia kwa siku ya leo.